Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV for me and you.
Baba yako simu.
Leta kamamu, leta kamamu.
Mpe baba. Shika baba.
Eh.
Si unipe. That's good. Aha, sawa sawa. Si unaweza niekea anti-delete code ndio tu confirm kama ni ukweli.
Ile naekanga ile.
Ah, kati ya mamu na dad unapenda nani sana?
Ama usinichape. Ya kwanza mimi napenda baba.
Kwa nini unapenda baba?
Baba ni mzuri.
Eh, ni mzuri kiaje?
Eh. Baba. Aspoilingi mtu.
Eh,
Ukimwitisha pesa anakupea, lakini ukienda kwa mama hawezi.
hawezi kupea. Okay, that's good. Sawa sawa. I think iko sawa mam. Huyu ni mtoto wako tunataka kupea kazi. Songa hapa. So unapenda baba kuliko mama? Sasa ukikuja ulizwe na setani, unataka niue nani? Unaweza sema uwe nani?
Ah, simuue.
Eh,
Simuue tena hapa. Pia tunapenda drama ya mama.
eh, eh, mnapenda drama ya mama.
Nyumba itatulia sana.
Eh, okay.
Eh.
Sawa sawa. So I think ni poa. Na uko na kasimu kazuri.
Sana.
Kazuri sana, si ndio?
Kwa ni baba alinibaia.
Oh, ni baba amekubaia.
Eh.
Aya. Alikubaia lini?
Hmm?
Eh,
Alinibaia kama gift ya birthday.
au kama gift.
Nilikuja nayo.
Ulijua amebaiwa simu?
Hata aliniambia ati ameenda kazi akanunua simu.
Eh.
Eh, hata nimejua kwa leo it was just a gift.
Mm. Na uliambia mama umebaiwa simu na baba?
Mama igongesha chini. Mama ataigongesha chini.
Eh.
Eh.
Ataigongeza chini.
Eh.
Okay, sawa. Soga hapa kidogo. Nauliza aje? Nani umesave secret love? Inaba ni ya bwanako.
Hebu kidogo. Hii namba sinakaa ya baba.
Kufanana tu mama.
Hebu nipe hiyo namba tu confirm. Kai Jesus. Hii namba si ni ya baba.
Naona ameandika message amesema, baba, mama ananiita ije. Mko na yeye? Mnisikamu kuchoma.
Ati hebu rudia tena. Ati baba.
Kwani mama kunitoanisha mbele ya mama.
Hiyo nauliza the secret love. Mbona umemwambia mama amekuita ije? Hii message hata haijasomwa. Baba, mama ameniita ije. Mko na yeye? Juu mlitoka na yeye nisikuja kuchoma.
Na ni kweli wakati nimempigia simu. Hebu tuendelee tuone ni nini iko hapo chini.
Mama usiendelee kuwa mhambo, acha kukasirika.
Na mimi si hata sijakasirika. Si tunasoma tu.
Kuna message nyingine kameandika hapa. Acha nitatumia tu mic ikiwa hapa. Hebu ona. Mama, baba, nishapika ile chai uliniambia na nikaika ile dawa, nikaeka ile dawa. Unarudi saa ngapi?
Ni dawa gani umeweka kwa chai?
Hiyo ni uongo.
No.
Hujasoma vizuri.
Nisomee penye nimeandika. Umeandika. Kama sijasoma vizuri. Huyu unasema aende kazi Qatar. Huyu hatuwezi pea kazi.
Ni dawa gani umeweka kwa chai?
Hapana mama.
Unaita daddy secret love.
Hapana, si yeye.
Hebu tueleze, hebu kidogo, hebu karibia.
Kuja, kuja, ongea ukweli.
Hebu karibia, ni dawa gani umeweka kwa chai?
Na uache kukaa umejificha. Kaa hapa.
Ni dawa hiyo gani umeweka kwa chai? Hebu nielezee. Unajua nataka tujue ama ni dawa gani umewekewa kwa chai ama chai ulikuwa unapikia nani?
Ni ile nini?
Mama, si chai napika kawaida.
Ni nini? Ni kangawizi, tangawizi.
Kwani tangawizi since when ikakuwa dawa?
Si juzi nilikuwa na homa.
Na mbona mimi sijakuona na hiyo homa?
Na nimekuwa karibu na wewe.
Si nimesikia tu, hukusikia nikikahoa kohoa.
Mimi sijakusikia.
Ni hiyo.
Ni dawa sidhani kama tangawizi siku hizi imekuwa dawa.
Ni tangawizi. Kwani haukuwa? Si nilikuja nayo.
Hebu tuendelee na hizo message tuone ni dawa gani hiyo.
Huwa haja reply. I think ni wakati tumekuwa hiyo tukiongea. Labda tuangalie za jana. Dad, nasikia wivu. Hii ni message ya jana. Dad, nasikia wivu mkilala na mama.
Ni wivu gani unasema unasikia?
Mam pole, mam pole.
Hebu kuja na huku, ni wivu.
Mam, hiyo ni uongo, ni uongo, ni uongo, ni uongo.
Kuja.
Ni uongo.
Unalala mpaka na dad.
Baba, baba, usiniulizie. Hiyo ni uongo.
Unalala. Na wewe ondoka ama nikuchape. Hebu kuja hapa.
Mam, hiyo ni uongo.
Kuja. Kuja.
Ni uongo hiyo.
Hebu kuja uniambie ni wivu gani unasikia ama umekuwa mkilala na baba yako?
Hiyo ni uongo. Pana, pana mam.
Hebu soma hizo message tuendelee kusikia.
Si unaona?
Kuja hapa.
Ati mama.
Na wewe kuja hapa na wewe bwana wetu.
Dad. Nasikia wivu, nasikia wivu mkilala na mama. Si at least turudi Kakamega tuende tulale venye tulikuwa tunalala.
Oh. Na pia na wewe si mmekuwa mkilala na huyu?
Tulalagi.
Hebu kuja hapa upeane hiyo story wewe.
Mam, ni uongo hiyo. Hiyo ni uongo.
Kuja na huku.
Sasa unacheka nini?
Mam, ni uongo.
Hiyo ni kuandika ameandika.
Kwani umefanya kitu ya maana?
Hiyo ni kuandika tu, hana makosa.
Oh.
Eh, mam.
Oh.
Joyce hana, ni kuandika tu ameandika.
Eh? Kuandika nini? Hebu kuja hapa.
Mam, hiyo ni uongo.
Si ukuje hapa. Unaniambia ni hiyo kitu ikajiedit ama imejiandika?
Hiyo ni uongo, mam.
So umekuwa nyinyi wawili mna date, si ndio?
Hapana, sio ni mambo ya simu na wewe ni.
Simu gani? Simu gani?
Hiyo ni zile mambo
Hebu nani endelea kuni. Hebu hizo message tuzione.
hiyo ni zile mambo ya Kamiti.
Hebu sisome mama. Zinaleta heartbreak.
He, Mungu wangu. Ati kuna hii nasema baba hata nataka tuuze hiyo shamba yenye mama naishi juu ni mimi niko na title deed. Guys, yani you mean mna hebu kuja wewe. Ni shamba gani mnataka kuuza mkiwa na huyu?
Mam, pole. Mam, pole.
Ni shamba gani mnataka kuuza?
Mam, pole. Pole, mam.
Kujeni, kwani mna Rudini hivi. Kuja.
Hiyo ni ukweli, mam.
Kuja. Kwani message ni ukweli.
Mam, hiyo ni ukweli, yani ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Ni ukweli. Ni ukweli. Kwa hivyo umekuwa na huyu?
Eh, tumekuwa na yeye.
Oh my God. Like Lily, umekuwa na huyu?
Mam, ni ukweli. Eh, tumekuwa na yeye.
Kwa hivyo ni Baba Joyce, ni ukweli umekuwa na yeye?
Si nyinyi wote ni wangu.
Aje?
Hata Joyce.
Aje?
Joyce ni wangu pia, hata wewe ni wangu.
Umekuwa na huyu?
Eh, tumekuwa na yeye. Mam, pia wewe ona venye una dress huku.
Na dress aje?
Si uvange vizuri pia baba akupende.
Kwani mtu anavaa kuvaa aje?
Saa unavaa nguo zinakaa za wamama kabisa.
Hebu na wewe kuja unielezee vile nafaa kuvaa.
Pia wewe vaa vizuri, mam.
Aje? He?
Avae vizuri.
Ah, vae vizuri pia.
Oh, kwa hivyo mmekuwa mkidate nyinyi wawili? Na hiyo hii juu nimeona uko na mimba.
Eh, tusha date.
Hiyo mimba ni ya nani?
Ya baba.
Hebu kuja na huku nielezee hizo mamimba, nasikia umeweka msichana yako.
Mimi na wewe, nyinyi yote ni
Si ukuje na huku, kwani unapotea?
wewe Joyce, nyinyi yote ni wangu.
Yaani hata uaibiki ukisema Joyce mimi na yeye ni wako, si ndio?
Si mimi ndio president, si mimi ndio president, si kwangu mimi ndio president.
Sasa kukua wewe ndiye president ni kusema nini?
Kwangu. Kwangu mimi ndio president.
Sisi si ukaribie.
Lakini mam, si pia ujaribu kuvaa vizuri pia baba akwange attractive.
Sasa okay, mtu anavaa kuvaa aje?
Si unafaa kuvaa venye baba ananibaianga nguo pia mimi navaa.
Vaa dera. Vaa dera.
So ukivaa hizi baba ataona aji.
Vaa dera. Hata hii.
Oh, nikuwe navaa dera ndo nikuwe naonekana.
Si ndio, mam?
Oh, sasa hiyo ndio amekuwa akivaa utu tudogo tudogo hivi umembaia. Sasa ndio umekuwa ukiona yeye ndio mzuri, si ndio?
Mam, pia wewe unafaa unakaa vizuri. Si unaona mama wengine?
Kwani wewe uaibiki ukizaa na baba yako?
Si unaona mama ambao venye nakaanga vizuri.
Unamwambia Joyce, hebu mwambie ile story ya ile shamba boy.
Sasa mnataka kuni sasa hizi ni aibu gani shuali?
Shamba boy.
Hii ni aibu gani?
Uliniambia uliwakuta ukifanya nini?
Ulitukuta wapi?
Baba, mam, nilikupata na nani tenant, sick tenant, caretaker.
Oh my God, wapi?
Si caretaker analetanga kuku kwa nyumba.
Lini?
Unatuambia tuende tukacheze.
Lini?
Unaniambia niende.
Lini? Na ilikuwa lini nikakwambia uende ukacheze?
Mam, ni ukweli, acha kudanganya.
Mimi nilikwambia je msichana mkubwa hivi ukaenda ukacheze nje?
Ukweli, ukweli, mam. Mbona una cheat baba?
Iko wapi evidence mimi nilicheat?
Evidence iko, nilikuona na caretaker.
Aya wazi, nipe hiyo evidence.
Sina evidence sahi lakini niliona, nilikuona na
Uliniona aje?
Uliona nini?
caretaker.
Uliniona aje?
Niliona na caretaker.
Wapi?
Hapo kwa gate.
Uliniona kwa gate ama ulitupata na yeye?
So ukaona nini?
Kwa gate na mkaenda hadi kwa nyumba. Mama, acha kudanganya.
Oh, ndio maana.
Wakaenda kwa nyumba kufanya nini?
Mimi sijui alifanya nini. Nilipewa pesa nikaambiwa endea kitu kwa duka. Waliingia.
Na ilikuwa lini hiyo?
Baba, ni ukweli.
Hata ni mara ya kwanza ama ni
Mama analetanga
Ilikuwa lini?
mara ya pili?
caretaker kwa nyumba.
Ni mara ya kwanza ama ni mara ya pili?
Ah, okay, hebu kuja na huku.
Mama, niache.
Ni mara ya kwanza ama ni mara ya pili?
Ilikuwa lini?
Ni mara tatu hata.
Sasa simama, alafu kwa Joyce akisema kwa tunampiga.
Oh, sasa ndio maana ulienda ukamchukua na ukampeleka Kakamega mkiwa mnaishi na yeye, si ndio?
Kwani sasa? Na
Si ndio? Si sasa amekuwa bibi yako?
sasa.
Mama, hata sijakuambia ile certificate ya ile shamba ya Kakamega nishachukua nilipee baba.
Yes.
Tena kuishi naye huko.
Oh, sasa mnaenda kuishi huko.
Eh.
Niwache muenda mkaishi, si ndio?
Kwani sasa si una shida gani?
Oh, sasa nimeacha kukua bibi yako, sasa umechukua msichana, si ndio?
Wewe una shida gani?
Kwani uaibiki ukiwa na msichana?
Kwani kuna shida gani?
Na hii kimwili yako kubwa hivi uaibiki wewe? Kwani wewe ni mwanaume unakaa aje?
Sasa.
Mama, wewe pia ujue kuvaa, wachana na baba.
Kwani inafaa kuvaa aje?
Yeah, nakaa vizuri.
Pia anataka vitu mzuri, pia yake atika aliona kitu mzuri kwako.
Yeah, kwako.
Oh, kwa hivyo baba anaona vitu mzuri kwako, si ndio?
Eh, anaona.
Pia aka
Oh, uaibiki ukisikia msichana wako?
wacha nijihili.
Uoni huyu ni msichana, hata ni msichana mdogo kukuliko, hata ni mdogo kuliko bibi yako.
Wachana mtanga.
Baba, wewe mama unafaa pia kukaa vizuri. Unapaka pia makeup unakaa poa. Baba ona huyu.
Eh. Alafu usituuziage uoga sana na Joyce kuona kama unaweza tupiga. Tunaweza kupiga.
Oh, mnaweza nipiga, si ndio? Mnaweza nipiga, si ndio?
Haya,
Mnaweza nipiga, si ndio? Ukiwa na huyu, si ndio?
unajua unaona kama
Hii? Unaweza nipiga mimi? Unaweza nipiga mimi?
Wewe baba, achana na mama wewe.
Hii? Unaweza nipiga mimi?
Achana baba.
Wewe tukupige.
So umeamua uchukue haya nipigeni.
Mama Joyce tukupige. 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 Huyu anafanya nini?
So mumeamua mchukuane mkiwa hivyo, si ndio?
Tukupige.
Si mumeamua
Wewe
Eh, na tutaenda kushika Kakamega kwa ile shamba.
mchukuane mkikue hivyo na ni hivyo. Sasa unataka ukuwe na huyu, si ndio?
Usituuzie uoga.
Eh.
Eh, tunaishi na yeye. Utadu?
Oh my God.
Utadu? Eh, hata tumeenda.
Lakini mama, sina shida nikikuambia.
Sasa umeamua uninyang'anye bwana, si ndio? Si ndio?
Sasa atakuwa baba na atakuwa bwana.
Si umeamua uninyang'anye bwana?
Anani treat poa.
Oh, unataka baba yako anakutreat poa.
Eh.
Hata ujisikii venye unaongea.
Sana ni treat poa, kwani ni uongo?
Ujisikii venye unaongea.
Sana ni treat poa.
Okay.
Utadu?
Si kama mmechukuana na umeona ni vizuri, ni sawa.
Twende Kalembo.
Hebu nipe mic yangu wewe. Sababu unaweza kupiga kofi moja ya mwaka.
Twende. Twende Kalembo.
Leta mic yangu.
Mpe maiki zake. Awache kututishia. Twende.
Nenda kwa maisha poa na baba. Wewe ulishindwa na venye nilikuwa na.
Wa.
Madam,
Kai. Wa, kwani Mungu nilikufanyia nini?
jipe nguvu. Oh my God. Sasa hizi ni gani?
We, kai, kifika hapa mtu anaanzianga wapi?
Unaweza ukasimama kidogo tuongee.
Kai. Wa.
Huyu mtoto wako ako na 22 years.
Eh.
Na kulingana na vile unaona, kwani kuna shida gani?
Mimi hata sijui shida iko wapi. Juu unajua hii ni kitu amekuwa akificha. Sasa si hata vile umekuja ndo nimejua ukweli.
Na sasa huyu msichana, ni nini inaweza kuwa shida na yeye? Mbona wanaenda kwa nyumba?
Ndio, si hata amepelekwa ameenda kuingia. Si ndio wameingia kwa nyumba. Si
Mmekuwa mkikaa single room ama double room?
mi nimekuwa nikikaa kwangu. Na sasa si na yeye sasa hata hii ploti ni yetu. Sasa si akaletwa huku.
Na sasa ameenda huko kwa hiyo plot.
Na yeye si umesikia akisema yeye ni bibi yake. Na msichana anasema yeye hawezi achilia baba yake.
Na hii vita yote kwani imeletwa na nini? Kwa sababu inaonekana umekuwa ukichezewa bila wewe kujua.
Mimi sijawahi jua, so like unajua like alianza ile like ni ile ni kama wanakaa ni kama ile upendo ya baba na mtoto. Mimi hata sikujua ilifikaje hapo. Sasa ikakuwa like wamechukuana wanakaa kama bibi na bwana.
Kwa sababu najua hiyo ni kitu ya kusisitiza sana. So I think one thing Kama unaweza kubali, unaweza ukawachukulia sheria, uende uripoti kesi, kwa sababu inaonekana haka kasichana, niko na simu yake pia hapa, na nimeona pia kako na boyfriend. Na huyu boyfriend ukiangalia kwa conversation ni kama walikuwa wanapanga kuoana. So lazima pia tu investigate huyo boyfriend kama kuna mchezo amekuwa akifanya.
Juu.
Ndio unajua vitu zinachukuliangwa na hiyo njia. Unapata vitu zako zinapangiwa na ule boyfriend, ndio wachukue vitu zako, alafu finally upate watoto hawa wengine wameumia.
Si ndio?
Na unajua wasichana wa siku hizi wasipoongeleshwa wanaharibu sana na wanaharibu maisha yao. So mama, unaona tufanye aje? Kwa sababu mimi nimestuka, nimesikia hata nimechanganyikiwa kulingana na vile nimejionea hapa, hata nimeshindwa kuongea, maneno kwa mdomo imeshindikana kutoka. Nikajiuliza, why do that? Kwa nini msichana mdogo hivi afanyie mama yake hivi? Unaona, hiyo ni kitu moja imenistua na nikasikia hata niko na maumivu kwa mwili yangu.
Mimi ni kama sasa nitawachukulia hatua juu si umesikia ako na title deed zote na mpaka hiyo iko Kakamega, so sijui after hapa ile kitu itafanyika na inaweza jipata like hata huko ninakaa nikienda kustukia kushauzwa, si hata si kwangu.
Hata ile kitu wamefanya mzuri, unaona vile wametuachia nini, Vile wametuachia simu, wamefanya kitu ya maana sana, kwa sababu wakiwa wameacha hii simu tutaenda nayo kama evidence ya kwamba amekuwa akifanya hivi na mtoto wake, na hii itakuokoa sana na itakusaidia.
Simu.
Unaona? Lakini siku hizi wasichana wameharibika sana.
Sana sana, hata aibiki mama yake na baba yake.
Hata si unaona venye anafanya. So nilikuwa nataka tukitoka hapa utanionyesha the nearest police station hapa, tuende turipoti hizi vitu ziandikwe, ndio in case hata wadelete kwa ile simu tuko nazo hapa.
Kweli.
Utashika hii simu?
Hii simu yake nitaenda nayo, hata simpei.
Si hata hii ni yako?
Hii ni yangu.
So utaenda kwa hiyo nyumba ama utafanya nini? Juu najua ameenda huko.
Mimi sitaenda huko wako, juu nikienda huko tutauana.
Ama unaweza enda nyumbani kwanza, hata kesho naweza kuja nyumbani kwenu tuambie wazazi, ndio tuone kama mzae anaweza itwa aongeleshwe na wazazi kabla hii kitu ibroad kwa watu wengine.
Juu kwanza tuko na evidence, tunaweza andikisha in case of anything, lakini kesho unaweza kuja like tuite wazazi side zote mbili, juu vitu zingine by then ni aibu sana kwa familia.
Ni aibu.
Aibu sana.
Are you ready to leave the marriage?
Si vile, unajua hii ni kitu imenistukia, like sikuwa aware. So like I don't know where to start.
Umechanganyikiwa.
Nimechanganyikiwa.
Lakini usiende kwa hiyo boma kwanza, kwa sababu inaweza kuwa umepangiwa pangiwa hapo bila kujua ujipate kwa shida, si ndio?
Hata siendi mahali wako.
So I think mimi ni kama nitaenda, viatu zako ziko hapa, and then tuta exchange number, niwekee namba ya simu just in case naweza kuhitaji, naweza nikakuita, naona ndio at least tuone vile tunaweza tuka follow up, kwa sababu hata kama ni kuachana inafaa divorce letter maniaje.
Hivyo.
Yeah, so I think my great fans, nimekuwa na mamake Joyce na mumeona whatever had happened to her. Ukimwangalia ni mama sahii amechanganyikiwa na shida anzie wapi. So I think tutafanya, mi nitamuacha, mi nirudi huko, and then in case of anything anaweza taka nimsaidie, namba niko nayo, nimemflash, atanipigia tuone vile tunaweza tukafanya, si ndio?
Okay.
Thank you so much.
Thank you.
Wacha mimi ni naona masaa imefika ya kwenda nyumbani. Let me go home. Umeenda, umesema unaenda wapi?
Naenda tu hivyo.
Niko na gari naweza enda, ni gari yangu niko pale, tuende nikupeleke police station ukaandike statement.
Okay.
Ndio at least in case of anything happen utakuwa protected na serikali ama na sheria, si ndio? Thank you so much. So my fans, our work is just to expose the evil things that is happening in the society. We are not going to give up, we are not going to stop, and we are not going to do anything. We are just here and we are going to retire at 60. Bye bye. We love you. We salute you. Kwa heri la kuonana.
Welcome to Senior Dave TV, Where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turned around. Senior Dave TV to the world. Senior Dave TV to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV to the world. Senior Dave TV to the world. Lift your head, let the joy run